Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ngoja mwezi wa Ramadhani uende uishi. Alikiba na vitu vingi anataka kufanya.
Kuna baadhi ya watu nao pia wamesema wanataka kufungua redio zao baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha.
Sisi hawa watu usitukutanishe nao. Hapa tuko kama sisi Kiba, team Kiba, sawa?
Waache.
Hao wengine sasa wajui waache. Akifungua mtu studio juu ya mwembe, juu ya bahari atajua yeye.
Lakini umepata nafasi ya kwenda kuitazama Crown Radio ndani jinsi ilivyo?
Nilikuwepo kabla hata tujazindua pale juzi nilikuwepo. Mimi si kila kitu bwana.
Influencer ulikuwepo?
Nilikuwepo, kanita mdogo wangu Kiba.
Hebu niambie kwa mtazamo wa ndani, picha ya ndani ikoje? Kuna radio labda ambayo inafikia?
Bwana, hatuko kwenye kushindana. Redio yetu ni redio tu ya kawaida, ni nzuri, ni safi.
Okay. Sasa hapa nimekuelewa.
Hatuko kwenye kushindana.
Kwamba sisi tunafanya kile ambacho tunahisi ni sawa kwetu.
Na kwa jamii wanapenda.
Okay.
Ukitaka kushindana hata wewe usingefikia hapo.
Kwa maana hiyo maisha usishindane.
Maisha tushindane.
Hicho ndio ninachomaanisha.
Na ndio maana Alikiba unaona watu wengi wanamkubali. Sie mjivuni, ana ekaeka za mjini, ana matashtiti, alingi, sie mchoyo, yoyote kwake hewala, sawa. Na ndio maana unamuona pale Alikiba na watu wengi wanaomfuatia nyuma yake. Sawa. Wengi. Wao ni wasanii mbalimbali walikuwepo pale. Kina Mario, nani nani.
Dulla Makabila.
Wote wanamsupport.
Lakini kuna baadhi ya watu waliwahi kutumiaga jina lake zamani, kina Timbulo, akajifanya naniliu. Ila subiri tuzungumzie kitu Doto.
Wewe bwana Nani waandishi wa habari? Wewe bwana huyu ananichokoza huyu.
Sasa mimi nimefanya nini?
Jamani mnamuona huyu mwezi huu ananichokoza huyu. Yaani hapa tunamzungumzia Team Kiba, yeye ananitajia huyu bwana huyu kichogo kama mtu fudenke huyu.
Mimi tu. Subiri kwa Doto. Lakini sasa wewe tunayemzungumzia hapa si Team Kiba feki kipindi hicho?
Mimi sijui bwana. Mimi hapa tunaongea habari za Alikiba.
Si alizungumzia Alikiba pale mwenyewe?
Bwana hivyo vitu vishapita. Kama alizungumzia mwenyewe basi si ulivisikia wewe? Mimi sijavisikia.
Hujakuwepo pale Doto, ulikuwepo mpaka ukaenda kutunza lakini?
Mimi nilikuwepo, nilikuwa nasikia anavyoimba tu na mambo mengine. Hayo mengine mimi sijasikia.
Hujasikia kabisa. Mwezi wa Ramadhani jamani, sitaki kugombana na watu mwezi wa Ramadhani huu nimefunga.
Bwana
Doto sawa tu, wakati tunamaliza.
Narudia tena, hivi ukirudi jioni unajionaga nani? Nyumbani kwako kimfano umerudi, kaeka umevua viatu. Unaona umetusuluhisha huku mjini, umetushurutisha sijui. Unaiona siku kwako umeimaliza vyema.
Kabisa Doto.
Mungu akujalie kila la heri.
Amina.
Naomba ufunge umalize zote hizi 9 sijui 18 uzimalize.
30 bwana Doto.
30 inshallah.
Kwa ndo tumeanza 30 au 29 ndo tumeanza leo ya kwanza. Si umefunga lakini?
Niko kwenye somo we.
Naona umevaa na kanzu. Leo Doto kavaa na kanzu jamani.
Niko kwenye swaumu, niko kwenye swaumu.
Hebu mtazameni kuanzia juu mpaka chini.
Niko kwenye swaumu.
Doto kavaa na kanzu na kapendeza.
Hizi nilitoka nazo China, hizi nilikuja kutoka China hizi. Ziko 9. Yoyote ataweza kufunga mpaka 30 nitampa zawadi.
Hata Doto, hata ikiwa mimi nikiweza kufunga mpaka 30.
Ziko 9 hizi. Nakununulia baibui. Baibui lako si 120,000 la ukweli wewe, hata mabaibui fake. Nakupa baibui lenyewe. Lenyewe 130,000 150,000. Si mjukuu wangu bwana.
Sawa.
Una nizamu, kwani sikununulie baibui? Jamani, waandishi wa habari wote wanaofunga Waislamu, mabaibui mje kuchukua kwangu kwa influencer, mtoto wa mama Kizimkazi. Nataka mje waandishi wa habari kama 20, kila baibui moja 130,000. Nakupeni mimi zawadi ya mfungo wa Ramadhani sikukuu ya Eid, sawa? Mje kuchukua mabaibui na sandals, Uje kuchukua baibui na sandals.
Sikukuu ya Eid hiyo. Sawa sawa. Kwa wanawake tu au na wanaume pia?
Kwa wanawake tu, mibaba ya nini mimi bwana, ndevu kama Yuda mimi nawataka. Mje nyie mabinti. Jamani, Waislamu wenzangu, siku ya sikukuu ya Eid nataka waandishi wa habari kama 20 wa kike waje. Na hapa mabaibui na sandals. Na kila mtu anaondoka na 50,000 50.
Sasa Doto wanakuja hapa hapa ofisini au wanakuja nyumbani?
Hapo ofisini. Hapo ofisini.
Saa ngapi natakiwa wafike?
Asubuhi tu saa 2 kama kutoka kwenye swala ile asubuhi viandazi vile mpite hapo. Kila mtu anachukua 50 na baibui na sandals. Waandishi wa habari tu ndio nawakubali.
Doto usisahau umefunga wewe ujue, afu hiyo unaweka.
Bwana, mimi nitakupa wewe ugawe kielele. Sawa, wewe kielele nitakupa ugawe. Jamani mtamuona huyu.
Mimi sio kielele, mimi nasema tu ukweli Doto.
Mtamuona huyu jamani.
Umefunga ujue. Sawa tu, wakati tunamalizia malizia Doto.
Mtamuona huyu.
Kwa jinsi tunavyoiona redio yetu, kuna baadhi ya watu wanasema ile redio imenunuliwa ukanda wa Pwani kwa ile Crown Radio.
Ipi? Wewe acha maneno bwana.
Mimi nataka tuzungumze wewe kwa sababu wewe
Bwana.
Hapo Doto, labda wakati Lelati anauliza kwamba kuna mtu alisema atafungua redio, ni Baba Levo alisema kwamba na yeye anataka afungue redio. Sasa tukimwangalia yeye ni mtangazaji anafanya kama hivyo, labda brother ubrief hili.
Bwana, wewe. Unajua mwezi wa Ramadhani hutaki kutamka maneno mazito. Usinitajie mtu chizi mokota makopo huyo. Hivi unafahamu kufungua redio nini? Unaona Alikiba mdogo wangu redio ilivyofunguliwa, serikali ilikuwepo. Sasa yule Baba Levo anamjua nani? Simtajie watu wajinga au bwana. Mimi nimefunga bwana. Na nitajia watu wa mwisho duniani au vielelo wa dunia. Wewe bwana wewe. Usifanye mchezo kufungua redio wewe. Viongozi wote uwakilishe.
Uwaalike, uhamasishe, wakutane, nchi nzima iwe pale. Huyo na kwanza wewe utakuwa wewe mjomba wako, wewe ondoka samani.
Ametumwa.
Wewe umetumwa mwandishi wa habari, toka hapa.
Doto, tumalizie sasa. Kwa jinsi tunavyoona mtanange wa biashara ulivyo, kuna redio nyingi Tanzania. Anaweza Alikiba kutafuta watu, maana kuna mtu jana nilikuwa nimezungumza naye.
Mtu mpaka kasha sponsor vitu kama vile. Sawa, kaika hela nyingi pale. Kwa hiyo tayari tushajiandaa, tuna wafanyakazi wa kike takriban 100, wa kiume kama 50. Acha uvielele kama nyie wa mitaani ndo hata muisabiki.
Kwa vielelo tuko wengi.
Mko wengi hamuisabiki. Sasa Alikiba sisi. Si mtu mdogo.
Okay.
Unaona maana mpaka kaamua kuita ile crown kaizindua pale, viongozi walikuwepo. Ina maana tayari kwenye benki ana karibuni B2, B3 ya kuendesha ile radio.
Okay. Unahisi kwa baadhi ya watu ambao walikuwa hana ukaribu nao ama mazoea nao, ngoma zao zitapigwa kwenye ile redio?
Hayo mambo ndio sisi hatuyataki. Sisi tuko kikazi. Sawa, sisi tuko kiofficial.
Okay.
Sawa. Sisi tunapokea kazi, tunatangaza kazi media.
Nyinyi mpo yoyote yule.
Kwa hiyo yoyote sisi tunampokea, sisi hatuna ugomvi na mtu.
Okay.
Au wewe unavyoona Ali ana ugomvi na nani? Hatuna ugomvi na mtu.
Watu wanamtengenezea
Hiyo watu wanatengeneza tu kama unavyosema ndio ile content, si content mnasemaga.
content
Sisi hatuna ugomvi na mtu kwenye redio. Yoyote sisi tunampokea kama nyinyi waandishi wa habari. Hamna ugomvi na mtu, nyewe popote mnahitajika, mnafika, mnaruhusiwa.
kabisa.
Ndio kama redio si inatangaza kuwajulisha wananchi. Kwa hiyo sasa tutakuwa na ugomvi na nani? Tutakuwa tuko free tu kutangaza habari za nchi, habari tofauti tofauti hivyo kama redio zingine. Huyu bwana huyu, unajua unanichosha. Ninaswaumu, niache niende kwenye lenji yangu.
Sawa, range yako utaenda ndugu yako, tumalizie na hili. Unamwambiaje Alikiba kutokana na uzinduzi wake?
Uzinduzi ni mzuri, mdogo wangu aendelee, sawa. Asimamie hapo hapo alikosimamia na Mungu atamjalia, atampa riziki kubwa tofauti na hii, itazidi kuwa juu zaidi.
Amina, tuna sawa baba.
Na yule si unajua Muislamu mtu wa ibada, kwa hiyo atapata vingi.
Jua na anafunga. Ile range ni ya kwako ulokuja nayo?
Ya biashara siwezi kuongopea umati, nauza milioni 80 mwisho 75. Mimi ni mfanya biashara.
Unauza. Ah, kwamba sio yako.
Si yangu.
Ah, nikahisi ya kwako.
Kama ulikuja na umbea wako, si Doto ana range, mimi sina range. Hizo range za watu wa miruzi. Naona tafuta
Mtazamaji, Doto ndio huyo, na hiyo range ambayo nimekwambia ndio hiyo ambayo unaitazama sasa hivi hapo. Hiyo range anakwambia sio yake, yeye ni mfanya biashara. Mfanya biashara.
Kama hatufudenke.
Sio kama unamaanisha nani Doto?
Kama hatufudenke. Unajua mwenyewe.
Nani sijamjua bado.
Nafanya biashara, kwani wajui wewe watu wa miruzi?
Ndio maana nikakuuliza.
Mimi nauza diesel. Jamani, range yangu diesel hapa Baby Vogi nataka 80 maongezi hapo. Jamani, gari ya kulia Idi hii hapa. Hii ndio gari ya kulia Idi. Sawa, matajiri.
Gari gani Juma Lokole lakini.
Samahani bwana, usinitajie huyo mtu, mimi ndo nani kwani?
Ndugu yako ulisemaga, ulisema ni ndugu yako.
Jamani, bwana samahani bwana, nitajie wafanya biashara. Wafanya biashara wangu wa Mwanza, Kahama, Katavi, gari hapa kitajiri Sports, diesel hii hapa, Baby Vogi milioni 80 maongezi hapo kidogo, sie sana. Hii hapa Baby Vogi.
Doto ulisemaga Juma ni ndugu yako.
Samahani bwana, ndugu yako wewe. Mimi sina ndugu anaitwa Juma.
Ulisema ndugu yako na kwa
Sina ndugu anaitwa Juma.
anaitwa Juma Haji.
Sijui.
Ah, Doto.
Jamani.
Nakumbuka mimi mara mwisho ulisema ni ndugu yako.
Kutokea wapi?
Sijajua sasa, labda kwenye ukoo.
Samahani bwana, sina ndugu anaitwa Juma Haji.
Kwa sio ndugu yako.
Sina ndugu anaitwa Juma Haji.
Lakini anamiliki gari kama ina.
Nina ndugu anaitwa Bundala, mzalamu mwenzangu Bundala. Kiniambia Bundala nitakwambia ndio nina ndugu zangu anaitwa Bundala.
Doto bwana, mimi niseme asante sana.
Karibuni sana jamani. Naona mmefunga, sema jioni mpitie raftari. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Bwana Yesu, humu mbaya mdomo umekukauka. Okay.
Doto umeanza kunisimanga.
Ukiongea unarusha mate kama swila. Swaumu hizi. Mungu ndo ya kwanza tuna 30.
Bwana mtazamaji wa Mbengo.
Oya, nendeni shule mkasome. Oya, muda wa kusoma huu. Oya ndugu zangu, muda wa kusoma huu.
Waende shule wakafanyaje?
Nendeni mkasome.
Wewe hujasoma.
Mtakuwa nendeni mkasome nyinyi, mtakuwa na maendeleo. Nendeni.
Bwana, mimi niseme tu asante kwa muda wako. Tulikuwa na Doto Magari na umemsikia vizuri. Mimi nitake tu kuwatakia Ramadhani karimu, mfungo mwema, kwa sababu ndo kwanza tumeanza na inshallah Mungu atatujalia tunamaliza salama. Mimi naitwa Lane, thanks for your time.